Ufutaye uso wangu haibu fedhea hayupo.
Na utapitiliza moja kwa moja ndani, tayari kuingia ndani kwa mara ya mwisho. So wakati mwili unaingia sasa katika sehemu hii, tuomba tusimame kupokea mwili wa mpendwa wetu, mama yetu, bibi yetu Lea. Ni sherehe ya tatu ya kumsindikiza mpendwa wetu Tuonane milele. Tuonane milele. Yes. Huo ni mwili wa mama yetu, bibi yetu, mpendwa wetu Lea. Tayari unaingia ndani. Yes. Huo ni mwili wa mpendwa wetu, mama yetu Lea Michael Mwinuka, ikiwa ni sherehe yake sasa ya tatu katika zile sherehe alizoumbiwa mwanadamu. Tayari unafika sehemu ya ibada na tuweze kuendelea na ratiba zingine. Niombe wanafamilia ambao tuko ndani, tafadhali, zipo sehemu maalum ambazo tumeandaa kwa ajili ya wanafamilia.
Lea Michael Mwinuka. Historia ya mama Lea Michael Mwinuka alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 1949 katika kijiji cha Igosi mkoani Njombe. Elimu: alisomea darasa la kwanza hadi la 4 huko Njombe. Lea alibahatika kupata watoto 8, wajukuu 30 na vitukuu 2. Ugonjwa: alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo kwa muda mrefu kuanzia tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2023. Ugonjwa ulizidi akapelekwa hospitali ya Teule Muheza. Baadaye alihamishwa hospitali ya Bochi Dar es Salaam kwa matibabu zaidi, na tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2023 mnamo saa 11 jioni umauti ulimkuta. Shukrani. Familia inawashukuru sana madaktari na wauguzi wote wa zahanati ya Monga, Burwa, Teule Muheza na Bochi, Dar es Salaam kwa jitihada zao za kuokoa uhai wa Lea kwa kadri walivyoweza. Mungu awabariki sana. Familia inashukuru sana uongozi wa kanisa wa KKKT Amani Monga kwa kumlea kiroho na kumwombea mpaka hapo umauti ulipomkuta. Familia inawashukuru mno majirani wote waliojitokeza kumsaidia Lea wakati anaumwa. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Huu ni mwezi umekuwa mwezi mgumu sana kwetu. Tarehe 11 mama alifariki, alafu na sasa tena mama tena amefariki. Kwa hiyo kwetu imekuwa changamoto kweli kweli, lakini ajuaye nani? Hata sisi miongoni mwetu hatujui nani atakayetangulia tena. Kwa hiyo imekuwa ni fumbo. Ingekuwa tunajua nani atakufa kesho, tunakuaga kabisa na wewe leo. Sasa kwa sababu hatujui, ndio hiyo inatufanya tunatawanyika, tunakutana tena. Tunawashukuruni sana wapendwa kwa jinsi ambavyo mmetukimbilia. Mungu awabariki sana. Yawezekana kuna mapungufu ya hapa na pale, mtusamehe binadamu, lakini lengo kubwa ni kufanikisha hatua hii ya mwisho ambayo mama yetu tunaenda kumpumzisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Tuendelee kushikamana kwa staili hiyo hiyo. Asanteni sana majirani, washirika, mchungaji, askofu wetu. Tumemshtukiza tu haraka haraka, ilikuwa hamna namna. Kama hivyo unavyoona nilifika tu nikawa na kwenda kumtafuta yuko maeneo gani. Kwa hiyo ni katika harakati za kuhakikisha kwamba tunafanikisha. Tutakuwa na safari ya kwenda kijijini huko aliko mama yetu na baba yuko kule anatusubiri. Maombi yenu muhimu sana ili tufike salama. Maeneo ya kule kwetu mvua mvua zikiwa zinanyesha inaleta usumbufu. Kwa hiyo Mungu atutangulie katika yote, ila Mungu awabariki sana kwa jinsi mlivyojitoa. Barikiwe sana wapendwa. Amina, nashukuru sana.
Mikeka tunawatandia wazungu hao wanakaa kwenye viti malaika. Koma leo mtatoa. Leo mtatoa. Mbona mkalami? Tunakolama ndo kama hivyo wanatuona. Na video. Na majungu umeachiwa pale. Majungu nani aoshe? Waletee langu nitaenda kuosha. Shalia mpaka tunachoka watu wenyewe. Jamani mama tumekaa.